Ya muhula wa kwanza yamepigwa jeki ya shilingi milioni 30 kutoka kwa kampuni ya maziwa ya Brookside. Brookside wamekuwa wadhamini wa mashindano hayo tangu mwaka 2003 wakiwa na lengo la kukuza talanta za wanafunzi wa shule za upili. Mashindano hayo yameratibiwa kuanza tarehe 8 hadi 12 mwezi huu katika shule ya upili ya Shimo la Tewa na chuo cha walimu cha Shanzu katika kaunti ya Mombasa. Mashindano hayo yamevutia zaidi ya wachezaji 3,000.
I wish to announce that this year, Brookside Dairy has put in a total sponsorship sum of Kenya shillings 30 million to support the games. We shall be making a direct support to KSSA of 21.5 million for kitting all the players, provision of trophies and certificates, with the balance of the sum being used to finance other logistics of the games, such as venue branding.
With such partnerships, we are laying a strong foundation for the future of our young athletes and the broader education sector. And as we do that, I also want to add that from Saturday this week, all our teams will be moving to Mombasa for this competition.
We'll start the championship with training of all the referees to make sure that they are aligned with the new rules and also checking their competency. That is from Saturday for 3 days and until Monday.